Nitauliza hii question. Si vile nimesema leo tutakuwa na somo mfupi sana, lakini nitauliza nini hii question. Aha, tumekuwa kule vile na tuko tunaimba. Ah, kwa venye siko naona bie Mungu niwakie wapi?
Ikala.
Sawa, na mimi nikanda kwani korona kila mtu nayo walimu biko wanaona. Très bien.
Banyuma.
Sasa ile sasa tumekuwa tuko tunaimba kule ka muziki moya hivi. Batuambia thème yetu ni nini tena?
Uaminifu.
Uaminifu. Très bien. Uaminifu kwa nani? Kwa Mungu. Très bien. En fait, ile ndio somo yetu ya leo. Mwana mimi nasikia? Sasa nitauliza ka question. Mtu asikashindwe. Sasa siku ya leo tutaweza kufungua Biblia zetu. Si vile?
Ndio.
Tutafungua nini? Biblia yetu. Mkitabu moja hivi asenjo Matendo ya Mitume. Na ushaisikia? Actes des Apôtres. Na ushaisikia? Chapitre 5. Actes des Apôtres, chapitre combien?
Cinq.
Chapitre 5. Verset ya kwanza mpaka 11. Si ni maverse ya kidogo. Sasa ni maverse yenye iko simple, yenye iko teke, na nyinyi peke mtaona. Mungu nikasome. Ndasoma pole pole. Porque sasa nitauliza ma question, mtu asifanye nini? Asishindwe. Aha. Naweza ba promettre kama kumwisho tutafanya ka intero. Ka kidogo tu heko kakabambi. Katakuwa ka intero ka kidogo, si mapapie ya intero, nishaitayarisha hapa. Njoo kila mtu anifate pour que aweze kusikia nini tumesoma leo. Mon ami, ça va?
Ça va bien.
Tuko pamoja? Ah, ça va. Actes des Apôtres, chapitre 5, verset 1er mpaka 11. Inasema hivi. Mais un homme nommé Ananias, avec Saphira, sa femme, vendit une propriété et retint une partie du prix. Sa femme le sachant, puis il apportant le reste et le déposa aux pieds des apôtres. Pierre dit, Ananias, pourquoi Satan a-t-il rempli ton cœur au point que tu mentes au Saint-Esprit et que tu aies retenu une partie du prix du champ? S'il n'est pas été vendu, ne te restait-tu pas? Il est après qu'il a été vendu, le prix n'était pas à ta disposition. Mais comment as-tu pu mettre en ton cœur un pareil dessein? Ce n'est pas des hommes que tu as menti, mais à Dieu. Anania entendant ces paroles, tomba, expira, et une grande crainte saisit tous les auditeurs. Le jeune gens s'était levé, l'enveloppèrent, l'emportèrent et ensevelirent. Environ 3 heures plus tard, sa femme entra sans savoir ce qui était arrivé. Et Pierre lui adressant la parole et dit, moi, est-ce qu'un prix que vous avez vendu les champs? Oui, répondit-elle, c'est à ce prix-là. Alors Pierre lui dit, comment vous êtes-vous accordé pour tenter l'Esprit du Seigneur? Et voici, ceux qui ont enseveli ton mari sont à la porte et ils t'apporteront. Au même instant, elle tomba aux pieds des apôtres et expira. Les jeunes gens étaient entrés, la trouvèrent morte et l'emportèrent et ensevelirent auprès de son mari. Et une grande crainte s'empara de toute l'assemblée et de tous ceux qui apprirent ces choses. C'est la parole de Dieu. Amen.
Amen.
Nimetoka soma mkafrase kateketeke sana.
Sasa question yangu ya kwanza njoo hii. Je vais commencer la question kule kumwisho. Voilà, voici ma question, mon ami. Voici la question. Aha. De quoi parle-t-on dans ce passage? Ah. Mon ami, est-ce qu'on a comprendre? De quoi parle-t-on dans ce passage? Oui, mon ami.
Haiko na siri.
Très bien. Eh, banasema juu ya nani?
Anania.
Ananias na nani? Na Safira. Aha. Sasa bilikuwa kae kale ka histoire. Ananias et Safira. Ici, mon ami.
Ule ameshinda mimi.
Hey.
Nini?
Ananias et Safira, c'était comment?
Mwalimu. Mwalimu. Mwalimu mie.
Oui, vas-y, mon ami.
Ananias et Safira avaient menti Dieu.
Eh, balidanganyaka nani? Mungu, badanganyaka Roho Mtakatifu. Et puis là le texte. Kuko Anania na Safira na nani mwingine? Mwalisemeka mu texte.
Mwalimu, mwalimu mie.
Mwalimu.
Ici, oui, vas-y, mon ami. Yeah? Et Petro, Pierre aussi kondani. Na nani mwingine wanaonekana mu texte? Est-ce que le Saint-Esprit, oui, il est aussi là.
Les apôtres.
Les apôtres, oui, sont là. La foule aussi. Muko na comprendre? Aha. Sasa somo yetu en fait ya siku ya leo njo tuko tunajifunza pamoja, inasema kukuwa mwaminifu kwa Mungu. Nimesema somo yetu maana yake nini? Kukuwa mwaminifu kwa Mungu. Alors, tumesema ke mahali tumesoma ni habari za Anania na nani? Na Safira. Aha. Kisha siku moja wakenda kauzisha nini?
Shamba.
Shamba yao. Kisha wakasemaka gisi watapatia makuta yote nani?
Mungu.
Kisha bilikuwa kae.
Wakakanyura.
Si wakafichaka makuta? Ha. Aha. Alors sasa après bikakuwa kae.
Anania
Kisha yeye Anania alikufa kae.
alisema
Jo alisema kabongo, kisha après kusema bongo bikakuwa namna gani?
akianguka kuwaguza waapostoli.
Akaanguka.
Akaangukia kumiguu za waapôtres, kisha bikakuwa ye. Akadae, akakufa. Bongo inaweza cha mtu anakufa kumbe.
Ukadanganya Mungu inapa.
Si hapa kunaweza kuwa mtu mwanasemaka bongo.
Yaani wa mingi.
Ndio. Basi vile.
Ambia mweko pembeni yako sema mie sisema kyangu bongo. Mie sisema kyangu bongo. Mie sisema kyangu bongo. Aha. Sasa wakati saa na bibi yake anakuya ye Safira, bilikuwa kae naye.
Nakasema bo.
Naye akasema bongo, bikakuwa kae.
Elomba
Bakamwambia seme gisi na weye umesema bongo na wewe unataka kufa sana nani?
umesema bongo sa bwana.
Sa bwanako. Ha, dossier ikakuwaka nguvu sana. Alors kwa mwisho juu ya kudanganya iliachaka wote wanakosa kuwa wanani? Waaminifu. Menaka question kwangu tena njo aka. Uaminifu maana yake nini? Wala mwa hii texte yetu uaminifu maana yake nini?
Mwalimu.
Mwalimu mie kwanja.
Aha, la définition uaminifu hapa hivi.
Ukasema kitu siki usiende nyuma yake.
Ukasema kitu kinakuwa kile kitu. Ah, inaeleweka? Kwa mfano gani? Mtu anipatie mfano wa uaminifu hapa hivi mon ami.
Mfano tagizi wa mwalimu anataka sortie washa tusha loma makuta anasema baba tudanganye.
Aha. Tunasema tutaenda wapi? Sortie. Kisha kia kushangaza, ule tuende sortie tunafanya nini?
Tunakula cha.
Inakuwa
Minaishia tu kule, unakutana kumbe walimu nao walifanya nini? Walidanganya.
ile komi.
Sasa muone gisi niliandika ka phrase ka kidogo sana, nikaandika hivi. Niseme uaminifu ni kutimiza ahadi sawa sawa na mapatano. Umeelewa?
Ndio.
Uaminifu ni kutimiza nini mon ami?
Ahadi sawasawa na mapatano.
Ahadi sawa sawa na nini?
Na
Na mapatano. Kwa mfano tunapatana, tuko nafika na 6h juste. Uone mtu anakia na 6h une minute, unaona ni mwaminifu?
hapana.
Josiane, Josiane, tumesema uaminifu maana yake nini? Ha! Oh la la, nitajua ni kele. Uaminifu maana yake nini?
Kutimiza venye ulisema.
Ni kutimiza ahadi sawa sawa na nini?
Kutimiza ahadi.
Na mapatano.
Kutimiza ahadi sawasawa na
Sasa sisi tushakapatana ona kuekodime, tuseme utakuwa nafika na saa ngapi?
Na 6 heures.
Sio juste.
Ah, tusema 6h juste, tusema mwe saa ngapi?
7h, 6h30,
40. Ah, sijua 7 heures juste.
7h.
Oui.
Est-ce que unafikia kwa ile wakati?
Ni bongo nafika
Kumasomo tulipatanaka watu watakuwa fika saa ngapi kumasomo? Wanasema règlement nasema nini? 7h30. Unafika saa ngapi?
8 heures juste.
Juste.
Est-ce que uko mwaminifu?
Hapana.
Mwalimu, yule naye tulipatana kisi tutaikala, mimi haikali.
Aha. Tulipatana kisi tutaikala meye haikale. Je, ni mwaminifu?
Hapana.
Tulisema batu abataleta fujo, kumbe biko naleta fujo.
Tena sana.
Je, ni waaminifu?
Hapana, yuko uaminifu kwa Mungu.
Aha. Saka kesho tena njoo waka. Katika maisha yako, sawa? Je, kuna ahadi ambayo ulishakaifanya kwa ajili ya watu?
Na iko
Kusema ahadi ni kusema nini?
Promesse.
Sikupromettre mtu. Kwa mfano na promettre nini kwa mfano?
nakuletea biskuit kisha unashinda ile
Ndakuletea biscuit, kisha unashindwa ilete.
Ni mimi nilimwambia namsalimia na nikamsalimia.
Uone kwa watu wenye washaka kamata ahadi ya kuwa wanafika kwa wakati, lakini wanafika saa ngapi? Na walishachelewa, kisha wanaanza danganya walimu. Asema mali ni tuma.
hata mudanganya nitakupiga tu fimbo.
Ndio maana mes très chers amis, ukakosa kuwa mwaminifu katika maisha, unaweza kuwa sawa huyu Anania na Safira. Aha, uone hapa, lakini nye mko waaminifu juu hapa hakuna tricher.
Sie wote
Ambia mweko pembeni yako, sema mimi siwezi tricher maisha yangu yote. Mbona museme?
Siwezi
Ya.
mimi siyaka mwalimu.
Sasa mutrishere nani mwaminifu?
Hapana.
Jessica. Jessica, tuambie mutrishere nani mwaminifu?
hapa
Asa ya anatishaka
Kisha mbona kosi hapo kwa matrishere?
ndio tuna wa mingi à l'exception.
mwanatishaka mwalimu.
Lakini eske kutrishe nao ni zambi?
Haiko zambi.
Lakini si ni kusove makuta ya bazazi.
Ndio, haiko zambi.
Haiko zambi. Mnaona kutriche nao eske ni zambi?
Ah ah.
Haiko zambi.
Haiko zambi.
Marta, tuambie ni zambi ae, tuambie maraba.
Haiko kwa timu yako.
Ni zambi, tuambie mwanami.
Mwalimu, zambi mimi nimeiona tu saa wizi, iko tu saa wizi.
Kutriche nako tu sa wizi. Maki hapo kwa mwizi.
Ya mingi.
Ya. Sasa mimi nashukuru Mungu juu ametuleta kwa hii laki. Tutatupa ile wizi yote mulaki, tunarudia tushakuwa bie. Na nyie muone vile. Tunasema kila wizi yote tunaiacha mulaki, tunarudia na ilishaishi.
Mwalimu ndio. Dana isha
Sasa kwa mfano wanakubana na uko na triche. Marano takuwa aye.
Napata kopia yako vinaisha pale.
Ona kisi kahaya kana baraka mtu.
Unadhani
Tunasema mwalimu anaita sema monsieur l'évangéliste shimama utuombe. Wanakuita evangeliste au wanakuita mwimbaji. Na umemaliza triche, na utajisikia
ndasikia benu ndio ningesove
Haya mbele.
Kwanza kwa mtu mmoja hivi siku moja mimi nakumbuka nikafikaka na mishaiba makuta ya mama. Omwe hapa hakuna bamwizi, si vile? Hapa mwa hapa kwake bamwizi. Aha. Ile siku alikuwa shaiba makuta ya nani? Ya mama. Ah, sitabambia ai. Kisha sitabambia. Kisha sasa nilimuonaka nikake nikamsalimia. Jambo mtoto wa Mungu. Naonge jisikia kaenge kwaka we. Nika tena marespe zote. Nikakia nikashuka sana se jambo mtoto wa Mungu. Na memaliza fanya nini? Na memaliza iba.
Maanake alikukeresha kakeresha kajo vimwisho.
Mimi nilikia kwenye niliona kisi mamake Asha hiyo kisi iko naiba. Na mimi nikakia nikamwambia jambo mtoto wa Mungu. Kisha wakati sana nilienda kaomba. Nikaenda Mungu sasa, uone Mungu mtoto wako ali? Uone mtoto wako ali?
Maana mulijua
Nolimujai.
Ile siku kalikuwa horoscope.
Make nanya mkwambo.
Ile saa unaona kisi kwa mfano kwa kutombokea kisha natokea kule hodi.
Horoscope ndio nini?
Horoscope ndio kwa kitu kuna shtukaka tu fulani biko wanamtombokea kumbe hasiki yake wazazi.
Ameiba.
Amekuweko naiba. Lakini umwata nyie hamusemake nyu bongo, mnasemake nyu kweli.
Yeah. Mimi wa kwanza
Hawasemake hapo bongo, bashipigia hapo mikono wanduku. Ha. Sasa niko mnatayarisha somo. Mungu mnanisikia les amis. Sasa niko natayarisha somo, one nikapata ka verset mwe viko mupsome 101 verset 7. Mungu nikasoma.
Psaume 101 verset combien? Verset 7. Sasa nikasoma nikasema omwata barafiki yangu baba kwake mkale ka caractère. Ngo nikasome gisi kanasema na nyie peke mtani expliquer hapo. Kanasema hivi: celui qui se livre à la fraude. Kusema fraude ni kusema nini?
Mimi
Fraude, fraude, quelqu'un qui fraude.
définitif de fraude.
Anachora chora donge anaiba kakitu mbuficho. Kwa mfano cha kwanza. Cha kwanza. Unaona ile masomo eh? Ase cha pili, cha tatu.
Mwalimu, sio tunafaka hivi.
Eh.
Hii hapa ni C, hii ni C,
Aseme
Hii ni C, hii ni B, hii ni
hii ni B, hii ni
ase ha, nishakajua. Sasa msike kama soro ya ule mtu kwa yeye, muone gisi Biblia inasema celui qui se livre à la fraude n'habitera pas dans la maison de l'Éternel. Ya mwenye na fraudaka mwanapitishaka hivitu mukabuficho, ule mtu hata ingia hata ikalaka wapi? Munyumba ya Mungu. Mungu niendeleshe.
Chanaka 1000 francs.
Aha, muone tena shanasema hivi, celui qui dit des mensonges. Mensonge ndio nini?
Bongo.
Celui qui dit des mensonges ne subsistera pas dans ma présence. Donc na harufu ya mbinguni hata isikiaka. Wasema bongo oye. Wasema bongo oye.
Merci beaucoup.
Tuko tunaona eh? Mes très chers amis, ukakuwa nasema bongo ujue kama we hauko muaminifu.
Tutajikaza tukue.
Mungwani bambie kekiliachaka huyu ye Anania na Safira alikufaka. Mnawaza ni nini?
Ni bongo.
Si ni bongo?
Unadanganya mtu hakudanganya Mungu.
Mwalimu.
Eske Mungu alimwambia kasa auzishe ile parcelle?
Hapana.
Ile shamba, eske Mungu ndio alimwambia sema aende iuzishe?
Bopeki.
Si bo peke ndio walisemaka.
Ndio.
Na usiku kosa unajisemesha imani hautatimiza.
Na wakatia
Tena unakatala kuifanya nini? Kuitimiza.
Mwalimu,
Oui.
na wakatia na ahadi.
sasa pale unasema bongo gisi haukuomba juu uombe.
Aha. Okay.
Sasa pale
Pale Biblia inasema hivi Yakobo, sawa? Yakobo 4:17 inasema ukajua kufanya hii kitu ni mzuri, lakini haukifanyi, umefanya dhambi. Ya ukajua kisi kuomba ni mzuri, lakini hauombe, umefanya nini?
Zambi.
Umefanya dhambi.
Kama ulipitiwa.
Umesikia?
Kama ulijua maana baba mangu kuomba mkaficho na
Kama ulipitiwa ulisahau. Kama ulipitiwa ni zambi na
Mkaficho unaomba kuomba ya yeye.
mkaficho naomba jifiche.
wepeke. Unakuwa wepe
Sasa vile vya mkaficho ni vile vya vimpendeze Mungu. Juu mu Biblia muko tunataka kama la discretion. Kusema discretion ni kusema nini?
Wanakwambia
Stress.
Hapana distress, hapana distraction, discretion. Oui.
Mumatie sisi mtu asiguse siku au
Si ndio maana bambie seme wakufanya kakitu mkaficho ke hakamupendezi Mungu ndio amefanya zambi. Lakini mwa ameenda omba mkaficho vya kumpendeza Mungu iko mu discretion. Na discretion ni kalite ya mtoto wa Mungu. Mungu mna comprendre? Aha. Sasa sika kesio kangu kanasema hivi, unafikiri nini katika maisha yako inaweza kuwa sababu ya wewe kutokuwa katika uaminifu? Unafikiri nini katika maisha yako inaweza kuwa chanzo ya kutokukuwa mwaminifu?
Wala sikiana.
Sasa mimi na divize hivi, kunyumba, unawaza kunyumba nini njo inaweza acha wewe unakosa kuwa mwaminifu? Au papa, mama, bakaka na badada bakasema nini, bakafanya nini, banaweza acha unakosa kuwa katika uaminifu?
Bakakukwaza unabashibia si au utakuwa tena mwana.
Make nafanyaka.
Kwa mfano wanakusemea bongo, hayakufikiaka vile.
Sio na
Baseme mwenye aliba zile makuta tu ni fulani. Meona yose banduku mie sikugusa hata kitu.
shamunaza shamba na
Shamunanza tombokeana, inaweza poteza nini? Uaminifu. Yengine nini Josiane? Niambie. Suna watu bakusumbua wale. Ha, oui.
Wanasema bongo gisi hakuvala viatu kisha vichafu.
Unaona mtu ameshamaliza koropa nyumba, kisha mwingine anapita, kisha sasa hivi tu ni fulani njoo amemaliza chafula hapa.
shamunaza
Kisha mnaanza jibiana. Lakini nini yengine mnawaza? Nini inaweza cha mtu anakosa kuwa katika uaminifu?
Mwalimu kuna kwa mashida.
Mashida gani kwa mfano?
Mashida za baba yetu. Sasa tunakoropa hawaitikie kutosha mapaka.
Kumawazo.
Kwa mawazo, lakini mawazo nao kwa mfano mawazo gani? Kwa mfano mawazo gani?
Mawazo zinakuwa
Mnipatie mfano wa mawazo inaweza acha mtu anakosa kuwa mwaminifu.
Ulipoteza hivi, unapoteza makuta kisha unawazia mwenzako njoo
Ehe, unapoteza makuta kisha unawazia kama ni mwenzako ndio alifanya nini?
Aliziiba.
Aliziiba. Na waba kuwaziaka. Mama shakosa kualitia makuta zake, anafanya sasa hivi tu ni fulani.
Nasikia ya mbuzi ya mshingo.
Unasikia gisi mushingo kinavimba eh?
Nasikia mishipa inaanza toka
Unakuwa kama ukamate mtu muguseguse umutupe hata basi.
Umupunyanga.
Umufunyangi.
Pinyanga.
Au ulitoka kwa taku ekodime, kisha kuambia sasa tena ulienda cheza.
Hapana, wanakuwazia vya mubaya kama haukifanya.
Eh?
Mimi nakwazia mbaya na kuluma make ulivifanya.
Wakana atroza
Aha.
Unaweza kwa gonga mtate.
Mimi naona ni vitu vya mingi eh.
Ni vitu vya mingi sana.
Kunyumba siviko vya mingi.
Ndio.
Hayafika wakati mzazi anakuletea huruma sana, unasikia roho na lumo se mama. Nijo tu ni mama me.
Ni mamangu.
Nijo tu ni mama me.
Sasa
Mimi nakumbuka siku moja hivi, omatanya habikuwafikiaka zamani na ningana koyola mkitanda. Ha. Omata wa haiko sawa habiafikaka. Kisha ile siku nilikuwa nishakoyola mkitanda, marafiki yangu wamekia nisalimia. Nikashtukia mama iko nasema seme, we Merit, katosha hivi vitu yako wewe wanike mbio mbio. Nisikia karo na luma.
na rafiki yangu amekaa kusalimia.
Na rafiki yangu alikia nisalimia. Na habya kufikia kile saa. Omatanya hapana. Mimi one vilinifikia kanisikia kaka mshingo.
Shana ukatoka mshamba. Na
Nikakosa kaa nifanye nini? Nikakuwa sikia haya marafiki yangu.
mimi kupata tu pale usingizi unalala.
Binafikaka. Mungu niwapatie ka solution. Kadawa kikanaweza tusaidia, sawa? Ikafika wakati wanakukosea, unafanya nini? Eske hata umpige vitaisha?
Unamsamehe.
Unamsamehe tu. Uone hapa ameweza kutana kwa mtu mwenye ashakatala samehe ule dada ule.
Anako wenye mtu anapenda sameme vinashindikana.
Ndio.
Sasa leo tutaambia Mungu. Mungu niwakumbushe maombi moya hivi, si vile? Mimi nakumbusha maombi yenye Yesu aliombaka. Alifundishaka hivi wanafunzi, akasemaka hivi. Asema hivi, Mungu mimi naomba Baba yetu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo sisi chakula chetu cha kila siku. Ufanye nini?
Tusamee
Utusamee makosa yetu namna jinsi tunavyowasamee waliofanya nini?
tunavyosamehe waliokosea.
Umesikia pale?
Shindano mama yangu.
Utusamehe namna jinsi sisi tunavyowasamehe waliotukosea. Maana kama wao sameanake na Mungu atafanya nini?
Samea.
Ya
Kana kwa kocha.
ndio maana tutaambia Mungu atusaidie ili tuweze kuwasamehe wengine. Shakumasomo mnawaza nini inaweza cha mtu anakosa kuwa katika uaminifu?
Kumasomo.
Kumasomo.
Tena makusingiza na trishi.
Taona tria
Siritu kwa mfano hapa kwa watu wanakuwa Bakristo mbele na nyuma ya entero. Sani entero analomba cha kwanza, anaiba ne kuima repose. Tena sa entero inaisha anakuwa evangelist. Na nyamona vya vile.
na ingine tena mwalimu unaiba kisha naomba.
Sasa mwalimu. Sasa vile ushakosa response ya mwisho.
Ehe.
Na wiko aramase makopi unapaswa ni
Aha. Mungu na mimi niwaambie. Zamani nilikuwaka na siwezi weza bila kulomba cha kwanza. Mungu nasikia? Na mimi nilikuwa lomba cha wapi? Cha kwanza na cha pili au cha tatu. Kisha na mimi nasema sema maraba leo sitafanya nini? Sitaomba cha kwanza. Kisha mimi naangalia makesio zote kisi zinakuya hakuna hata na moja mimi nafanya nini? Mimi najua make napata.
Kijumba.
Na mimi nafanya nini? Nafanya jirafe. Na nyuma ya jirafe.
Ndio.
Siseme jirafe mnaiua. Ha! Na mimi ule mimi nafanya nini mimi na kisha mimi naandika.
Kaliko jigrafe.
Mwalimu hasa shatu trishake.
Nyamutrishake.
Tunaangalia kabisa stilo kwa timizika.
Unaona si stilo kwa tingizika hivi hivi tu ni
Obie kinywa. Obie kinywa.
Mungu wangu Yesu.
tena zile masiku uone na nikasikia njala. Mungu nasikia ile masiku dadangu alikuwa anauzisha kama akosha makwanga na mandazi.
Kama
Ona na bibaka mimi nalamukia busubuhi sana. Mimi nenda nayo kunyuku ku masomo.
Kwa akili yake.
Pale nilikuwa niko na akili ya bie. Lakini sasa tulikuwa na triche, nilikuwa sikia roho yangu inafanya nini? Inaluma.
Bana, ile nikubona kita kusipoze makuta wazazi wao.
Siku moya nikapatiaka Yesu Kristo maisha yangu.
Mimi sasa mtu anaibaka nasikia.
Kisha Yesu akaniambia sema uende ambia watu yote jinsi utaweza bila kutriche na bila collaborer kwa utukufu wa Mungu. Ya ingekuwa kawe mara ingekuwa kana namna gani?
Ungeliandika kanjo kupapie
Nikamwambia Mungu se pardon. Au tu naweza bila kutriche na bila collaborer. Mimi sitaambia wale watu.
Basi
Lakini Mungu akaniambia sema hapana, uende waambia mbele ya watu yote useme utaweza bila kutriche na bila kufanya nini?
Akupate kwa mareponse kupapi. Bakuandike mareponse kupapi.
Marafiki yangu, mwaka ya kwanza vilikuwa ngufu sana. Mwaka ya pili vilikuwa ngufu sana.
Mwaka ya tatu.
Lakini mwaka ya tatu nikaweza.
Mimi mwaka wa kwanza nilitoka wa nne,
Mwaka wa kwanza
Naye mara
ya
ilikuwa nateka
tatu, mara pili.
pili wa nne,
sana.
Nikaweza.
ya tatu kama
Kisha après pale mnaona vilikuwa namna gani? Mbona mituko pamoja?
Ndio tuko pamoja.
Ile masiku sasa njo nikaanza kuwa nasikia gisi mtu anapitiza ka repose kaenda voyage na mimi nakalogotea munjia, mimi nafanya nini? Mimi nakaandika.
Mara tu.
Yesu akaniambia seme mtoto wa Mungu hakwake trichere. Mtoto wa Mungu hachelewake. Mtoto wa Mungu hakwake nasema naleta fujo mkanisa.
mwalimu. Basi uchelewa ni shida, mbona unakuwa vile nasemaka hivi bake kuinvite fasi usikie mbele juu vile
Basi
Mwalimu.
batakuwa na makeko cha buroho
alors que kama haufiki kwa wakati mlipatana hauko mwaminifu.
Hapana. Na wabiko waaminifu juu ile wakati ni walisema bakutuambia sasa watapiga mafia.
bataliona la mkeju nakia kula
Sasa ile kitu yemina shukuria Mungu kuanzia 5e secondaire, sawa? Mpaka leo mimi naanza kaweza bila kutricher na bila collaborer kwa utukufu wa Mungu.
Amen. Monsieur nasi tumetukwa
Lakini na wewe ukamate kale ka decision utaweza, lakini mimi niza kuombea tu na utaweza.
Mpaka na fei.
Sisi tutaomba Mungu. Tunaambia Mungu hii esprit ya kutricher tunaitupa mulaki.
Kwa jina la
Hii esprit ya kuchelewa kwa masomo tunaitupa mulaki kwa jina la Yesu, na Mungu atatusaidia.
kwa jina la Yesu.
Ishindwe.
Ile masiku zote nilikuwa na mimi naibaka.
Kisha sasa unaomba vile havitatimilika unakia shindo.
Sasa mnayosa nikamata kile decision. Njo depuis ile siku tu nikamata kile decision. Mungu akanisaidia. Nikaanza jifunza.
unaangalia kile nasema
Na nikaanza weza. Ndio walikuwa ku defense yangu viko wapi?
Mwalimu ndio napotea mimi sasa.
Si mlikuwa nasikia nyi peke. Tulikuwa tunaongea na walimu tu.
Sikukua
Na manapenda ayue video iko ku YouTube na nimo na defend.
mwalimu
mbona sasa tukulalikaka kama kutwali.
Ha, mimi niliambia kila mtu akuye na mu magrupe na wapi
mwalimu
Mimi hapana.
nilitumaka fasi yote.
mwalimu wanakuweka mbiblia anasema
Kisha mimi sijua kwenda.
Kwa wewe ni pembeni ya kwetu.
ujisaidie kwanza na Yesu atakusaidia maana unaanza
Nikupatie Biblia upatafute. Ah, abi kwake ni vya bongo. Sasa kumasomo ko wakati sa mtu anasemaka bongo nadanganya mwalimu. Lakini omatanya mukanyurake Mungu ababariki.
Amene atukanyuraki.
Omatanya mukanyurake di bakikwambia uende msoko zile makuta tu zenye ulipunguzisha unazirudishaka. Unao wengine wanafataka uzo kale kadesa au kabenye ananyamaza. Anakuwa sema hakuna kikilifanyika.
Kapata kwa
Lakini kuborne nye mko babie jo hamuvukianake. Anya mko naona vya vile.
na mutata mutate mwana vijana
Sio mata nye hamuvukianake.
pika makosa.
Uone hapa kunaweza kuwa mtu mwanavukiana na kuborne.
Mie ule domo.
ni kweli komba
Kama una mai mwenu
Lakini ai, Mungu satusaidie tusikuwa navukiana tena. Tukuwa hata waaminifu.
na munachambana kuborne ha.
mwalimu kacho
Divine, tukuwa hata waaminifu. Omata nye kuborne amuchambanake basi.
Yeah. Kama pale mimi nashota.
kwanja wakonvoyeri
Nani waonesha example.
Mes très chers amis, Kama unapendaka ukwake mwaminifu, vile vyote unaambia Mungu afanye nini? Akusaidie.
Jovise.
Kakesio kangu kava mwisho, sawa? Njoo waka. Mimi nataka kauliza kila mtu. Kakesio njoo waka kanasema hivi. Sasa tufanye nini ili tuishi katika uaminifu?
Tutii Mungu.
Ni una besoin tutoshe tu ile maneno mwa verse tulisoma. Tufanye nini ili tuishi katika uaminifu? Tuanzie hapa hivi.
Tusiseme uongo.
Cha kwanza tukuwe nasema nini?
Kweli.
Kweli.
Mimi kwanza.
Oui.
Tukwatimiza mahadi zenye
Tukuwe natimiza mahadi zenye tunapana hapa hivi.
Mimi mwalimu kenye niliwaza ni kuamini Mungu kwa Bwana na Mungu.
Tuamini Mungu kwa tuamini Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha. Très bien.
Kuwa na hekima.
Tukuwe na hekima. Kusema hekima ni kusema nini? Kukuwa na hekima, sagesse.
Sagesse. Mie
Njoo aye, oui mon ami.
Upole.
Est-ce que upole ni sagesse?
No, hapana.
Aha.
Hekima.
Mtu mwenye ana
Tuseme hivi, mwenye kuna hekima ni mtu mwanafanyaye kile kinapasha fanyika kwa wakati unaofaa. Kwa mfano, hii saa ni saa ya kupiga watu fimbo. Mwenye kuna hekima ifaa akamate fimbo afeni.
Wapi?
Sina Yesu naye siku moja alipiga watu na biko wanachezea mkanisa yake.
Ndio.
Yesu
Alibapiga
balikuwa biko wanafanya nini? Biko wanaanza uzishia mkanisa ya Mungu. Yesu akawapiga fimbo. Uone nilisoma mu Biblia ka verse kama kanasema hivi. Ndiyo, mimi nakumbuka ka verse moja kanasema hivi. Kaseme fimbo na makemeo yanaleta nini?
Akili
Na nyinyi mshakasoma.
sana.
Ni Mezali 29:15. Mezali 29:15 inasema lakini mtoto anayeachwa kwa yeye mwenyewe anapatisha mama yake nini?
Haya.
Mama akakupiga fimbo namwambia mama merci juu unanipenda. Ya
Tamusirikia na mtu kwa kula tena muona na siri.
Letisha se vile sitavitika mwalimu.
Mwalimu. Mwalimu.
Ndio unasema mama unanipenda sana ndio maana umenipiga fimbo.
Mwalimu parisa wamekubana na kwa kuparisa.
Ni Mezali 29:15.
Wamekubana kwa sawa na kupiga.
Mungu niwaambie hivi vitu vitatu niliandika, sawa?
Ndio.
Mkesiwa kusema tufanye nini? Kila mtu ahibane, sawa? Cha kwanza, tukubali tubaki katika uhusiano bora na Mungu. Ya kwanza tubaki katika uhusiano bora na Mungu. Martha, shibote tunarudilia pamoja, tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Kuko mwenye hakusema haiko mwaminifu. Na nyamone vile tunarudilia tena, tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Jael, hauko mwaminifu. Jael iko wapi? Ah, très bien. Tunasema tena tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Mary hakusema kitu. Tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Ni unaona na Clovis naye hakusema tubaki katika uhusiano bora na Mungu.
Tubaki katika uhusiano bora.
Cha pili, tutimize ahadi zetu.
Tutimize ahadi zetu.
Ule ministre haseme kitu. Tutimize ahadi zetu.
Tutimize ahadi zetu.
Kia tatu, tukue nasema kweli.
Tukuwe nasema kweli.
Unasema kweli. Kweli.
Ule patron hasema, ule patron hayasema, tukue nasema kweli.
Tukuwe nasema kweli.
Ukwe nasema kweli.
Aha, sasa kesho yangu njoo imetaka bula mapapie za intero. Si nilisema?
Yesu.
Si nilisema lakini juu nikuwe mwaminifu ifo nifanye nini?
Ukaburi.
Tugabule. Alors, hiyo ngani explique. Hapana, hapana, mimi nashimama juu nione kila mtu.
Nashikolea saa
Kole.
Bon, okay.
Mwalimu nena.
Mungu wapatie question ni ateke sana.
Tufanya kwanza leko.
Ni question ateke. Sawa?
Tufanya kwanza toilette.
Baada ya kufuata somo hii, umechukua uamuzi gani katika maisha yako? Ile ni kila mtu anawaza kwanza.
Nimechukua.
Unawaza, unawaza, njoo, unawaza.
Nilishaanza deja.
Mwalimu sisikie mzuri.
Baada ya kufuata somo hii umechukua uamuzi gani?
Mwalimu, mimi natenda kutoalete niambie kwa Moya.
Mwalimu wa mzinjo ni mwalimu, mie mwalimu.
Eh. Decision.
Pale unataka nipatia vitu vitano au zaidi.
Mie. Leta.
Anza biwaza tena.
Mie. Mimi nishawaza.
Mimi nimechukua mwalimu mie, mwalimu.
Mie.
Kusema uamuzi ni kusema nini?
Hatujua hata mwalimu.
Then kunani kufanya decision.
Uamuzi ndio kusema decision.
Mwalimu mie,
Tangia leo utaanza fanya nini? Ndio kesho ile.
Mie.
mwalimu mie, mwalimu.
Mumeshakumbuka?
Ndio.
Deuxième question njo hii.
Yesu.
Na njo ya mwisho.
Marepose takuwa mkichwa.
Sawa? Deuxième question njo hii. Nani atatunga msemwa ambao unapatikana ndani mambo haya matatu? Ya kwanza, ninaweza. Sawa?
Mm.
Ile ni moja ya kwanza.
Eh.
Ya pili, uaminifu.
Kwa
Ya tatu, kweli. Ile maneno itatu, ninaweza ama nita, uaminifu, kweli.
mi.
Mungu wapatie ka phrase kamoya, sawa? Ninaweza kuwa mwaminifu
Kwa
ili niitwe mwana wa Mungu.
eh.
Mwana kale ka phrase, ninaweza kuwa mwaminifu ili niitwe mwana wa nani?
Ndio. Niitwe mwana wa Mungu.
Wa Mungu. Nani atanipatia mfano yake hapa hivi?
Mi. Eh. Ulisema ingine neno.
Neno kwamo ninaweza, nita, uaminifu, kweli.
Eh.
Wile tisa noko tafuta noko tayarisha.
Kweli.
Aha, ninaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu nikisema kweli. Si tumekamaliza kale ka phrase. Ninaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu nikisema kweli.
Ninaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu nikisema kweli.
Très bien. Leta yako. Ah, basi msemo yako.
Aha.
Ha. Phrase yako iko wapi?
Ninaweza kutii Mungu maisha yangu yote.
Oui, Clovis. Ninaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu nikipenda mwenzangu.
Mi.
Oui, mon ami.
Mwaminifu nikipenda wazazi wangu.
Ninaweza kuwa mwaminifu kwa Mungu nikipenda wazazi wangu.
Ninaweza kuwa mwaminifu nikifanya kazi ya Mungu.
Ninaweza kuwa mwaminifu nikifanya kazi ya Mungu.
Mwalimu, ninaweza kuwa mwaminifu nikiacha bongo.
Ninaweza kuwa mwaminifu nikiacha bongo.
Nitakosa pasere nikikuona.
Nitakuwa sa pasteur nikikuwa nasikia. Mais hamna uaminifu. Très bien.